Yanga wametufanyia surprise kubwa sana. Yanga wametisha. Wameenda Afrika Kusini, wamemchukua kocha wa zamani wa Mamelodi, Manqoba Mngqithi. Bana, nikupe historia yake kidogo. Huyu jamaa msimu wa 2011 12 akiwa na kikosi cha Golden Arrows aliwafanyia balaa sana Mamelodi Sundowns. Pitso Mosimane wakati anatoa Mamelodi akaamua kumvuta kuwa kama kocha msaidizi, lakini akawa anahusika zaidi kwenye soka la vijana. Yes, amefanya kazi pale Mamelodi kwa muda mrefu sana, kama miaka 11 hivi. Mafanikio ya Mamelodi, amechukua Champions League akiwa pale, akiwa kocha msaidizi, amechukua African Football League, amechukua makombe ya ligi mengi sana pale kwenye kikosi kile cha Mamelodi Sundowns hadi 2023 24 akawa kama ndo kocha mkuu wa Mamelodi. Nakumbuka ameshapiga kazi pale na Rhulani Mokwena akiwa kama senior coach sambamba na Steve Komphela, waliipa mafanikio makubwa sana Mamelodi Sundowns. Leo ametangazwa kuwa kocha mkuu wa Yanga. Sasa tunasubiri kumuona sasa akisimama Yanga. Unajua Yanga ni timu kubwa yenye pressure hapa Tanzania, imeshachukua makombe ya ligi mara 5 mfululizo. Sasa target yake msimu ujao ni kurudisha heshima kimataifa na ndani, ndio kazi alionao huyu jamaa. Huyu jamaa ni muumini wa 4-3-3 attacking. Ni muumini wa timu yake icheze mpira kwa muda mrefu sana. Golden Arrows walikuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kama ambavyo wanacheza Mamelodi. Je, ataifanya Yanga kuja kucheza soka la Mamelodi? Tusubiri tuone, lakini mafanikio ya Mamelodi, Manqoba Mngqithi anahusika kwa kiasi kikubwa sana.